Sudi alibeba 700 akaniwekea kwa account.
Lakini alinifuta.
Huyo ndio mwanasiasa niliona ni sure bet.
Alifuta mimi kazi.
Hakuna mwanasiasa mwenye ambaye nipea 700,000, wacha 7 200.
Ako na plan na wewe.
Na Oscar Sudi kunipea pesa, hakunipea kwa sababu nilikuwa na support UDA, nilikuwa kwa Azimio, na yeye aliona tu Mungu akaingia ndani mwake, na wakajaribu venye wanaweza ni approach niingie kwa UDA, lakini sasa mbuzi haikuruka kamba.
Hiyo pesa umekula.
And Mr. Speaker, mimi wanasema kila siku hapa kwa bunge, popote naenda, mimi naheshimu Oscar Sudi 100 kwa 100, hata kama watu wa content creator wanaletanga shida Okanga Okanga, but mimi for binafsi mimi naheshimu Oscar Sudi kwa sababu mtu kubeba 700 aweke kwa akaunti yako na sio mbunge wako, wewe sio wa ukoo yake, na amekupea pesa na hajakufuatilia kusema pesa yenye nilikupea naitaka hiyo. Mimi sisi kama maselebu tuko na shida kubwa na tuko na pressure. Kuwa celeb sio kuwa na pesa. Mr. Speaker, mimi nasumbuliwanga mpaka natamani kujificha, kwa sababu mtu akikuona anajua tu uko na pesa. Mtu akikuona tu hivi, Okanga habari, toa ya macho. Okanga habari, buy lunch. Na wewe mwenyewe umekauka, hata lunch chai hujakunywa, unabembeleza hiyo pesa yenye iko kwa mfuko ukule nayo kitu kama saa 10, uingie kwa nyumba ukunywe maji ulale. So Mr. Speaker, sisi kama maseleb, serikali inafaa tuchunge sawasawa. Tukitembea tupewe pocket money ya 200,000 tutembee nayo mpaka security tukue nayo, kwa sababu hawa wananchi tukikutana na wao, Mr. Speaker, mtu anakuomba mpaka 10 bob, na hawa wanasiasa wanakuanga na akili, akikuita ukienda naenda kwa, anaanza kuangalia venye umevaa, anakuangalia kutoka chini mpaka juu, ameshajua hii mavazi ni ya football. Wako na akili sana hawa wanasiasa, anakuangalia tu venye umevaa. Akisha kuangalia, mnapiga story, mnapiga story, unaona anaingia kwa mfuko, anatoa 200 anakupea, anakuambia enda, tutaongea, na anakuambia hiyo content uisukume kabisa.
Sinamrudishia, sinamrudishia.
So mimi naomba vijana, ukitaka kufanya kazi na mwanasiasa, ingia MOU, muulize, mimi nikifanya hii benefit yangu iko wapi? Kama hawezi fika bei, kanyaga kubwa kubwa, kwa sababu after all mimi nitakuwa die hard wako, nipigwe mahali niumizwe, nipelekwe hospitali, alafu wewe utauliza amepelekwa hospitali, hey, simu inaenda mteja. And Mr. Speaker.